Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba, na leo naenda kusoma katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, sura ile ya 30, nitaanza ule mstari wa 15. Maandiko yanasema, angalia nimekuwekea leo mbele yako uzima na wema, na mauti na mabaya. Kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki. Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia, na wahubiria hivi leo, hakika mtaangamia. Hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukayo Jordan uingie kuimiliki. Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyokuapia baba zako Ibrahim na Isaka na Yakobo kuwa atakupa. Tunaona huu ni hosia wa Mungu kwa wana wa Israel kipindi wanavuka Jordan kwenda kuimiliki ile nchi. Na kati ya vitu vikubwa ambavyo Mungu alikuwa akiongea navyo, alikuwa akiongea kwa habari ya kufanikiwa kwao, kwa habari ya maisha yao marefu, kwa habari ya nguvu ya uchaguzi kati ya uzima na mauti. Na yote hiyo akawa anajaribu kuelezea kwamba maisha yenu, uchaguzi wenu ndio utakaowapa maisha marefu, kwamba mmechagua kuishi maisha ya aina gani. Je, umechagua kuishi maisha ya kumcha Mungu ama umeamua kwenda kuitumikia miungu mingine? Kwa anasema kabisa ya kwamba utakapokengeuka mkaenda kuitumikia miungu mingine, basi mjue kabisa ya kwamba mnapunguza siku zenu za kuishi. Kwa hiyo Mungu alikuwa akiwaambia wana wa Israeli kwa habari ya muunganiko kati ya kumcha Mungu na wingi wa siku na kufanikiwa na kuongezeka. Halafu akawa anawaeleza wana wa Israeli namna ambavyo kuto kumcha Mungu kunapunguza siku zao za kuishi na kuto kufanikiwa. Sasa nataka tujifunze kitu kimoja kutoka kwenye maagizo haya ambayo Mungu alikuwa akiwapa wana wa Israeli, kwamba kuna muunganiko. Maanake Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Mungu aliyesema na wana wa Israeli ndio Mungu tunayemtumikia, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Kwa hiyo Mungu anasema na maisha yetu hata hivi leo ya kwamba muunganiko wa siku zetu kuwa nyingi upo kwenye maisha yetu, upo kwenye kumtumikia Mungu, upo kwenye kumuishia Mungu, upo kwenye kuto kukengeuka na kurudi nyuma. Nataka nikutie moyo na ujue kabisa ya kwamba shetani anapokudanganya ili urudi nyuma kiroho, amelenga kukupunguzia siku za kuishi, kutokana na maandiko hapa, kwa sababu maandiko yanaelezea kwa habari ya wewe kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye. Maandiko yanasema, kwani hivyo ndio uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyokupa baba zao Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa hiyo inamaanisha kumbe kushikamana, kumpenda Mungu na kushikamana naye ndio wingi wa siku. Kwa hiyo kuna maandiko hapa ukiyasikiliza maisha yako yanabadilika moja kwa moja. Juhudi yako na Mungu inabadilika moja kwa moja. Yamkini umekuwa ukiomba Mungu, naomba unipe siku nyingi, unipe maisha marefu, niwaone watoto wangu na watoto wa watoto wangu na watoto wao tena, nione vizazi hadi vya 4 huko, nione watoto wangu wakifanikiwa. Yamkini kuna mambo umeomba juu ya watoto wako, na vile ambavyo tunakuwaga tuna maombi ya watoto, yamkini kuna namna ambapo uliomba kwa watoto ukaweka Na ukaweka agano na Mungu na ukatamani ukasema, Mungu nataka nione kwa macho hili agano nililolitengeneza juu ya watoto wangu, nilishuhudie kwa macho, nikiona watoto wangu wakifanikiwa, nione watoto wangu wakipitia katika ndoa zenye furaha, nione watoto wangu wakiwa katika mafanikio makubwa ya kiuchumi, nione watoto wangu wakitembea kwenye afya, nione yale mambo yote ambayo Mungu niliyasema nataka niyaone. Yes, kila hiyo ni shauku ya mtu. Unaweza ukawa na shauku hiyo, lakini tukirudi kwenye maandiko, kuna vitu huwa haviombwi. Kuna vitu ni matunda ya maisha unayoyaishi. Je, unaishi kwa kumtumikia Mungu? Je, unaishi kwa kumpenda na kuambatana na Mungu? Je, hujakengeuka na kuihubiri na kuitumikia miungu mingine? Anapoongelea kukengeuka na kuitumikia miungu mingine kwa maisha ya leo ni ile habari ya mtu kurudi nyuma kiroho, kwamba umeamua kurudi nyuma kiroho. Ulikuwa unasikiliza ibada za Anza Siku na Bwana, huzisikilizi tena. Ulikuwa mtoaji wa fungu la 10, hutoi tena. Ulikuwa mtoaji wa sadaka, hutoi tena. Ulikuwa ni mtu wa kwenda kanisani, huendi tena. Ulikuwa ni mtu wa kuomba kabla ya kulala, hauombi tena. Ulikuwa ni mtu wa kusoma neno, hausomi tena. Hiyo vyote kwa pamoja ni kukengeuka na kuangalia miungu mingine, kwa sababu ukiachana na hivyo vitu vyote tayari wewe haupo kwenye laini ya Mungu, tayari umeshatoka kwenye laini ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anaeleza ya kwamba yote haya, kuambatana na haya yote, ndiko kwenye kumtumikia Mungu, na ndiko kwenye siku nyingi, ndiko kwenye kuongezeka, na ndiko kwenye kufanikiwa sana. Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa sana, badilisha maisha yako, angalia maisha yako, mtumikie Mungu, uwe mwepesi kwenye mambo ya Mungu, usiwe mzito kwenye mambo ya Mungu, uwe mwepesi kwenye kuomba. Yaani usikubali kutii uzito. Eti umepata na uzito wa kuomba, basi naona lala. Umepata uzito wa kusoma neno, basi unalala. Umepata uzito sio wa kumwabudu Mungu, basi na wewe unakaa. Yaani kuna vitu ambavyo hutakiwi kuwa na kuviheshimu, kwa sababu vile vitu shetani amelenga kukutoa kwenye matunda ya vile vitu, kwa sababu ukivifanya vile vitu yapo matunda yake. Kupo kubarikiwa, kupo kuongezeka, kupo kuinuliwa. Kwa usikubali kudanganywa, usikubali kurudi nyuma, mzalie Bwana matunda. Ndio maana hata maandiko anasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 15, anasema mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndio mkulima. Kila tawi ndani yangu linalozaa hulisafisha lizidi kuzaa, tawi lisilozaa hulikata. Kwa hiyo usipomzalia Bwana matunda unakatwa. Kwa hiyo ni vyema kabisa maandiko haya yanavyoongelea tuweze kuyaona. Tusipoyahubiri haya tukasema wacha tuhubiri mafanikio tu, tukasema tusiyahubiri haya, haya ndio mafanikio yenyewe, kwa sababu mtu anataka kuishi miaka mingi, mtu anataka kuona watoto watoto wake, mtu anataka kuishi katika mafanikio, mtu anataka kuongezeka. Maandiko yanaeleza hapa kwamba utakapomtumikia Bwana Mungu wako upate kuwa na siku nyingi na uhai na kuongezeka. Unasoma yote hii inaelezea uhai na kuongezeka. Lakini angalia sasa, kuna kitu Mungu amekiongea pale. Amesema tazama, nimeweka mbele yako uzima na mauti. Ameweka mbele yako. Kwa kuna nguvu ya uchaguzi pale. Unatamani kuchagua nini? Uzima ama mauti? Mungu aliweka nguvu ya uchaguzi. Hii kitu ameiweka ndani ya maisha ya mtu. Ukuchagua kuwa mwaminifu ama kutokuwa mwaminifu, kuchagua kumsikiliza shetani ama kuto kumsikiliza shetani. Na ndivyo alivyoachilia nguvu ya maamuzi, free will, ameiachilia hata kwa Adam na Hawa, waamue kumsikiliza yule nyoka aliyewadanganya ama wasimsikilize, waamue kutii kutokula mti uliokatazwa ama wasile. Kwa hiyo yote hiyo iliwekwa ndani ya Adam na ndani ya Hawa. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza sasa, kwa nini Mungu hakumzuia yule nyoka? Mungu amemruhusu nyoka aoperate ili aipime free will yako, ili apime nguvu ya uchaguzi wako. Kwa hiyo hata hivi saizi, hata uwe rohoni vipi, Mungu anamruhusu tu shetani aje atingishe ngome, aone je bado unampenda, aone je bado unamtumikia, aone je bado. Yaani shetani anaruhusiwa kuja kwako kupima nguvu ya uchaguzi wako. Yaani shetani anaruhusiwa kwamba hela unazo mfukoni zimeingia, shetani anaruhusiwa kuja kukujaribu. Shetani anasema usitoe bwana zaka, usitoe fungu la 10 bwana, usitoe sadaka, hii kuchangia mlima wa maombi, usitoe bwana, usitoe. Shetani ameruhusiwa.
Halafu Mungu naye anakusemesha ya kwamba angalia, usipotoa fungu la 10 unazuia madirisha yangu yasifunguke juu yako, nimwage baraka mpaka nishindwe mahali pa kuweka, na sitaweza kumkemea huyo alaye anayekudanganya. Mazao ya mashamba yako atayamiliki na atayaangamiza. Kwa sitaweza kumkemea. Roho wa Bwana anasema ndani. Alafu kuna sauti nyingine ya adui, ya joka, shetani anakuambia kama alivyomdanganya Adam, anakuambia angalia hii, mbona lipa kodi, lipa ada, unahangaika na masuala ya mlima maombi muda huu, angalia majukumu ulionayo sasa, hebu geuka, angalia. Anakugeuza, anakuambia angalia, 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 kama Yesu alivyoambiwa angalia fahari yote hii, anaye anakuambia angalia, angalia, ili udanganye. Anachotafuta uingie kwenye shida, kwamba utakapoacha kutoa fungu la 10 anakuingiza moja kwa moja kwenye tatizo, anakuingiza moja kwa moja, kwa sababu usipotoa fungu la 10 madirisha mbinguni yanafungwa. Halafu akihakikisha, akiona madirisha mbinguni yamefunga, tayari madeni yanaanza kuja. Kwa sababu madeni ni nini? Madeni ni baraka zikizuiliwa, matumizi yanakuwa makubwa, fedha inakuwa ndogo. Kwa sababu baraka haziwi kubwa, lakini matumizi ni makubwa. Kwa hiyo hapo unaingia kwenye madeni. Kwa hiyo haiwezekani milango ikafunguliwa halafu kawa na madeni, kwa sababu milango ikifunguliwa unakuwa una milioni 1 wakati matumizi yako ni 200,000. Kwa hiyo unajikuta tu unakuwa na excess, unakuwa na ziada. Kwa sababu gani? Kwa sababu milango imefunguliwa. Na nitaenda kuomba hata siku, natafuta siku niombe, na leo nitaomba pia kwa kifupi. Milango ifunguliwe, halafu kuwe kuna excess ya fedha. Unajua kuna watu hela hazina matuo, hazina matuo kabisa. Yaani hela ikiingia matumizi pam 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 mpaka iishe ndio matumizi yanaisha, na mengine bado yanabaki. Kwa sababu gani? Ile hela haina matuo, halafu inakuja chache, matumizi ni mengi. Malango ya mbinguni bado hayajafunguliwa. Je, angalia maisha yako, unatoa fungu la 10. Je, ni mwepesi kujitoa kwenye kazi ya Mungu? Maanake shetani atakudanganya kwamba ukitoa unapoteza. Kumbe unapotoa ndio unafungua mlango, unapotoa ndio unafungua madirisha. Kwa hiyo shetani ukiwa umeshika kidogo atakudanganya kwamba hichi kidogo ukikitoa shauri lako ndio itakuwa ndio imeishia hivyo, hutakuwa na ziada. Kumbe kanuni ya Mungu ni kwamba ulichonacho ukikitoa anafungua kingine. Ulichonacho tena kile atakafungua, ukitoa anafungua kingine. Kwa milango inafunguliwa unapotoa. Kwa sasa angalia, vyote hivyo ni kanuni ambazo Mungu ameziweka mbele. Free will, nguvu ya kuchagua ambayo Mungu atakusemesha kupitia neno, atakusemesha kupitia kinywa cha mtumishi, atakusemesha kupitia maandiko, atakusemesha kwa ndoto, atakusemesha kwa maono, atakusemesha kwa sauti nyembamba ya nyororo kabisa yenye utulivu inayokuja ndani yako. Atakusemesha kwa njia zote. Halafu baada ya hapo atakupa nguvu ya uchaguzi. Ndio maana hapa akasema, nimeachilia mbele yako, nimeweka mbele yako uzima na mauti, laana na baraka. Chagua leo unataka kuwa wapi. Chagua leo. Yaani hapa umeambiwa uchague. Kwa hiyo hata mimi leo ninakufundisha na ninakuhubiria kama Roho wa Bwana alivyonielekeza. Halafu kuna nguvu ya kuchagua ambayo ipo ndani yako, ambayo unaamua kuchagua. Unachagua je kumtumikia Mungu ama kuwa mtu wa kawaida? Unachagua je kuishi ama kufa? Unachagua je laana ama baraka? Unachagua kuwa mtoaji ama kutokuwa mtoaji? Unachagua kuwa mtoa fungu la 10 ama kuishi maisha ya kawaida yasiyo na baraka? Unachagua kuwa mwaminifu ama kutokuwa mwaminifu? Unachagua kuwa mwana maombi ama kulala tu kama vile haujuani na Mungu? Unachagua kuwa msoma neno ama kutii uzito ulio ndani yako kwamba bwana najisikia uzito, nitasoma kesho, nitasoma. Yote imewekwa mbele yako, unachagua wewe. Sasa angalia, chagua uzima. Hapo mbele anasema hivi, chagua uzima ili upate kuishi. Kwa hiyo na mimi nakushauri asubuhi ya leo, chagua uzima ili upate kuishi. Chagua afya njema kwa kuambatana na Mungu. Chagua maisha marefu kwa kuambatana na Mungu. Usiwe mtu wa kawaida. Hakikisha unahusika katika ufalme. Na hizi fursa zinazotolewa za kuchangia ununuzi wa mlima wa maombi ni fursa ambazo zinakupa position ya kitumishi.
Ambazo ukihusika kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na ulimi utakaosimama katika hukumu utahukumiwa kwa mkosa. Maana zile ni ahadi za watumishi wa Bwana na ni haki ya watumishi tokayo kwa Mungu, asema Bwana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya kitumishi. Kwa hiyo unapohusika unakuwa mtumishi, unaingia, unavaa status mpya. Kwa hiyo usipende kuwa mtu wa kawaida, usipende kuitii uzito, usipende kuwa mtu wa kusema nitafanya kesho. Fanya leo, anza leo, anza na ulicho nacho, fanya kile ulicho nacho, kile unachoweza kufanya. Na kama umeshindwa basi hauna fedha kabisa, hauna chochote cha kujiambatanisha, ingia basi wahubirie hata watu. Ingia basi, yani fanya kitu. Nitatoa linki baadaye, kila mtu aweze kuwa na uhuru wa kuzigawa zile linki. Ni uinjilisti kuwaleta watu kwenye kusikiliza hizi ibada, kuwaleta watu kwenye maombi ya usiku, kuwaleta watu wapate kuombewa. Na hiyo ni sehemu ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo nitazituma hizo linki kwa sababu kumtumikia Mungu kuko kwa aina mbalimbali, imradi tu umeamua kusimama kwenye nafasi yako. Mungu akubariki sana. Ni matumaini yangu ya kwamba Roho wa Bwana akasema na maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya neno uliloliachilia la asubuhi ya leo. Ni afya tosha ndani ya maisha yetu. Tumekuona Mungu kwa namna isiyo ya kawaida, nasi tunalibariki na kuliinua jina lako juu sana, e Mungu wetu. Asante kwa maana umetupa neema ya kuishi maisha marefu kwa ajili ya kujiambatanisha na uweza wako na nguvu zako. Mungu aliye hai, tuwezeshe tukaishi maisha marefu, tuwezeshe tukaishi maisha ya ongezeko, tuwezeshe kujiambatanisha na wewe, tuwezeshe kutembea kwenye kweli yako, tuwezeshe kufanya mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kinyume na roho za udanganyifu zinazokuja na kutudanganya na kututoa kwenye mpango wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Nami natamka baraka kwa watumishi wako wanaonisikia. Baba, ninaenda kinyume na roho zote za udanganyifu kwao, ninaenda kinyume na roho za kurudi nyuma, ninaenda kinyume na roho za uharibifu katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru maana umetufundisha kwa Roho wako e Bwana kupitia neno ya kwamba kumbe uzima, kumbe mauti, vyote vipo katikati ya uwezo wa mikono yetu, kwamba tunao nguvu ya uchaguzi. Nasi e Bwana tunachagua uzima, tunachagua afya njema, tunachagua ongezeko kwa kuamua leo kuambatana na wewe siku zote za maisha yetu. Baba, nakushukuru kwa maana umesema hata na moyo wa mmoja mmoja ambaye alikuwa akiona kawaida tu kurudi nyuma, lakini leo umesema naye na hata rudi nyuma kwa namna iwayo yoyote. Baba, nalibariki jina lako, sifa, heshima na utukufu vyote ni vyako. Asante kwa maana Mungu utadhihirika kwa moto pale ambapo mtumishi wako huyu atakapoweka leo maamuzi rasmi ya kuambatana na wewe na kutokurudi nyuma, halafu ghafla unaanza kuhudumia maisha yake, unaanza kumponya na kumuhifadhi kwa namna isiyo ya kawaida, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0744982517 ama 0713842123 ama 0686953030. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.